Ukiwa na hekima huwezi kushuhudia uongo. Haleluya kanisa. Ukiwa na hekima huwezi kulipiza kisasi. Haijalishi mtu amefanya nini kwako, haijalishi mtu amekufanya nini. Kama hekima ya Mungu iko ndani yako, wewe huwezi kushuhudia uongo, huwezi kuwa shahidi wa uongo, ukaenda mahakamani ukaongea uongo, huwezi kumlipiza kwa sababu yeye alinifanya kitu fulani, labda alifanya hivi, basi na wewe ukamtenda vile vile. Hiyo sio hekima ya Mungu. Haleluya kanisa.
Amen.
Hekima ya Mungu inaleta pendo, pendo linakuwa limejaa ndani yako. Haijalishi mtu amefanya maovu mangapi, haijalishi ameenda kinyume mara ngapi, kama una ile hekima ya Mungu iko ndani yako, pendo nalo litakuwa limejaa.
Amen. Amen.
Amina. Tusilipize nini?
Amen.
Kisasi. Kwanza unajipotezea muda, unaweka mambo mengi kwenye moyo, dunia ina vingi vya kuchosha.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Chukua jambo mtu ameenda tupa kule, endelea na maisha. Watu wanachosha, watu wanaumiza, ndio staili ya wanadamu wa dunia hii.
Amina. Amen.
Tena mtu anayekuumiza ni mtu wa karibu, wala hatoki mbali, ndio ilivyo. Yaani unatakiwa hiyo ikae kwenye akili yako, jua kabisa yule rafiki yangu wa karibu, yule kipenzi changu, yule mume wangu, yule mke wangu, huyo ndo atakayekuumiza kwanza, huyu ndio huwa anamtumia.
Amen.
Adui haendi kwa mtu wa nje. Amina. Hata kwa sababu wewe una hekima ya Mungu imejaa ndani yako, wewe tengeneza pendo, maisha yaendelee.
Amen.
Amina. Usikae mtu kulipiza kisasi, utachoka.
Amen.
Wanadamu wana vituko. Leo atakufanyia huyu, kesho atakuja mwingine, kesho kutwa atakuja mwingine, utachoka jamani. Maisha bado safari ni ndefu. Amina kanisa. Yaani tupa kule, endelea na maisha.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya kanisa. Wanadamu wana vingi vya kuchosha, wewe tengeneza pendo, endelea na maisha yako. Amina.
Amen.
Niliwaambia mjaze Mungu hapa, mnyenyekee Mungu ndo utatoka. Amina kanisa. Yaani kama ndani yako umejawa na wivu na uongo na matendo mabaya, wewe huna hekima.
Amen.
Haleluya. Hebu usimwonee mtu anavyopiga hatua anaenda sehemu fulani, msifie, mwambie Mungu naomba na mimi nifike hapa.
Amen.
Amina kanisa. Usimwonee wivu.
Amen.
Hekima imejaa na pendo. Kuna siku moja Eliza aliniuliza, hivi mama, unawezaje kukaa ukaongea na Madam Esther sana, unaongea naye, yaani unawezaje na alikuumiza? Nikamwambia Eliza, yaani hii ni neema ya Mungu. Kwa sababu gani nimefanya vile? Kwa sababu mimi hekima imejaa ndani yangu. Alafu nina pendo la agape. Haleluya. Yaani mimi siigizi igizi, yaani ile pendo ni la kweli na naongea naye na nitaongea naye.
Amen.
Haleluya. Eliza hakuniuliza kwa namna ya ubaya, aliniuliza kwa namna ya mshangao, mama unawezaje?
Amen.
Nikamwambia mimi hadi kumuombea nilikuwa namuombea. Haleluya kanisa. Ile ilikuwa nini?
Amina.
Ni hekima ya Mungu. Sasa mtu kafanya hivi, oh basi, yaani ndio kama ndo ameua. Haleluya kanisa.
Amen.
Adui alivyo huwa anapiga pale pa karibu. Amina kanisa. Yaani ndio akili ya adui.
Amina.
Anasema ah, wewe unampenda Dorcas sana, ngoja sasa nikuoneshe. Anaenda anakugusa yule yule, atakufanyia vituko mpaka utashangaa. Haleluya kanisa.
Amina.
Lakini hekima ya Mungu, unamwona Dorcas alikuwa anapita sehemu na utana, anapita kanyosha shingo hivi.
Amina.
Kama anijua je kuniona huyu hapa. Lakini ningesema nichukue hasira, mbona Dorcas anapita hapa salimii? Ingekuwa hekima ya Mungu iko ndani yangu. Haleluya. Hata leo aliporudi kanisani tusingeweza kuangaliana.
Amen.
Amina kanisa. Lakini ukijaza hekima ya Mungu utaonea huruma, utasema yule ni adui tu, yule ni hivi tu.
Amen.
Hiyo ndio hekima tunaitafuta kwenye kanisa. Haleluya wana wa Mungu. Haijalishi mtu amefanya nini, haijalishi amefanya nini, haijalishi amekutenda nini.
Amen.
Wewe jaza hekima ya Mungu ndani yako, na pendo la kweli likijaa huwezi kuhesabu mabaya. Haleluya. Ukiwa na ile pendo la agape huwezi kuhesabu nini?
Amen.
Mabaya. Pendo la agape lijae ndani yako, haya mabaya utayatupa tu, utaendelea na maisha. Haleluya.